Bana, taarifa ni kuhusiana na kikosi cha Simba hivi sasa ambaye zinaeleza makocha mbalimbali kuja kukitumikia ama kutuma CV katika klabu hizo. Wapo makocha ambao wanafanya vizuri sana barani Afrika, hata jina la Romain Folz nalo pia lilikuwa ni jina mojawapo, lakini pia Valud naye pia alikuwa ni kocha ambaye anatajwa kujiunga na kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba. Lakini pia tetesi za usajili tayari zimeanza ama taarifa zikimuhusisha pia Allan Okello. Habari za hapa na pale ya kwamba huenda mkataba wake unatamatika mwishoni mwa msimu huu, na mara kadhaa amekuwa akihusishwa na wekundu wa Msimbazi Simba. Tumchambue hapa, lakini pia kocha wekundu wa Msimbazi Simba na mchambuzi hapa Mnyangindo. Mnyangindo, kwema?
Ah, kwema kabisa, mambo ni mimi sasa hivi bora tu niwe mchambuzi wa mambo ya mpira, nisiwe Simba wala nisiwe Yanga wala nisiwe Azam wala nisiwe Manchester.
Bana, Simba hivi sasa tunajua hawana kocha katika benchi lao la ufundi, lakini wapo makocha mbalimbali ambao wanazungumzwa, lakini tuanzie na Allan Okello. Taarifa zinasema kwamba mkataba wake utatamatika mwishoni wa msimu katika ligi ya pale Uganda ambapo anakipiga. Performance yake inajulikana. Mara kadhaa amekuwa anahusishwa na Simba. Pengine si mara moja ama mara mbili Allan Okello kuhusishwa na klabu ya Simba, Mnyangindo.
Yes, Simba waliohusishwa na Allan Okello muda mrefu tangu AFCON. Performance ya Allan Okello ni nzuri sana. Ni mchezaji ambaye bado umri wake ni mdogo, lakini tayari amemachua. Anacheza mpira wa kiutu uzima, japokuwa kiumri bado ni mdogo. Kwa kifupi, sio Simba tu, hata Yanga. Kama mimi naona kuna nafasi ya Allan Okello kucheza, hata Azam kuna nafasi ya Allan Okello. Timu nyingi tu za hapa Tanzania ambazo zipo katika nafasi ya kuwa bingwa wa Tanzania na kombe la NBC namaanisha, au Mapinduzi au nini FA, NB nini CRDB. Ukimchukua Allan Okello atakupa kitu. Kwa sababu Simba wana mtu anaitwa Budo Mutale, walimvumilia kidogo kwa sababu alianza vibaya. Wakasema wamvumilie. Kwa sasa hivi inaonekana kabisa kwamba tayari hana tena jambo lolote la kama unavyosema maji yamezidi unga. Replacement wake ni Allan Okello. Allan Okello ni mchezaji mzuri sana. Na kama ligi yetu itapata mtu kama Allan Okello, ni mmoja kati ya wachezaji ambao watakuja kuifanya ligi ipande zaidi. Mtu kama Pacome Zouzoua yupo hapa. Mtu kama Jean Charles Ahoua yuko hapa. Na Allan Okello naye akiingia hapa, maana yake ni kwamba kwanza ligi itakuwa inatazamwa sana. Kuna Simba pale, kuna mtu wa Uganda, nani huyu Mukwala, Dese Mukwala ni mtu wa Uganda. Kwa tukimleta Allan Okello ndani ya nchi yetu, maana yake ni kwamba tutakuwa tunazidi kuchukua mashabiki kutoka Uganda. Na isitoshe ni kwamba Allan Okello ni kipenzi cha mashabiki wa mpira wa Uganda. Hakuna Muganda yoyote ambaye ampendi Allan Okello. Unaona bwana, eh? Allan Okello amekwenda kuchukua nafasi ya Okwi. Kipenzi cha watu Okwi sasa hivi ni Allan Okello. Kwa hiyo mimi naomba sana klabu yoyote ya Tanzania ifanye usajili wa yule bwana mdogo.
Nafikiri ni kwa nini Allan mara kadhaa anakuwa anahusishwa na Simba na si timu nyingine? Ni kweli lisemwalo lipo, kama lipo linakuja, ndio msemo wa wengi ambao wanasema. Huenda ni kweli kwa taarifa ni kwamba Simba mara kadhaa wanaonesha nia ya kumhitaji.
Ya, ni kweli Simba wamehusishwa sana na Allan Okello zaidi ya mara tatu. Kuna kipindi walihusishwa kabla ya AFCON. Wakahusishwa na Allan Okello, sijui kiatokea nini, hakusajiliwa. Na mashabiki wengi wa mpira tulitegemea baada ya AFCON Allan Okello atatua Simba Sports. Lakini pia ikaja kuwa tofauti. Sasa hivi hii ni mara ya tatu sasa Simba wanahusishwa na Allan Okello. Naamini kwamba kipindi hiki Allan Okello atakuja, kwa sababu kuna kipindi utakuta Yanga wanahusishwa na mchezaji fulani, kwamba mchezaji fulani huyu anaweza akatua Yanga, akatua Yanga, akatua Yanga, lakini ikashindikana kutua Yanga akatua Simba, kwamba Simba wanafuata kitu malishio ambayo Yanga analishia. Na upande wa Simba vile vile wanaweza wakawa wanamfuatilia sana mchezaji fulani, alafu inakuja kutokea tofauti akaenda Yanga. Kwa hiyo mimi naamini Azam, Simba, Yanga, Singida, hata TRA, kati ya hivi vilabu hivi kipindi hiki cha usajili cha dirisha dogo, mimi naamini Allan Okello atatua ndani ya nchi hii. Yaani mimi mapenzi yangu na maombi yangu, Allan Okello atue ndani ya ligi ya NBC.
Nafasi ya Simba pale pengine kama watafanikiwa kumsajili Allan Okello, unamuona anaenda kuwa star moja kwa moja wa timu kwa uwezo wake, kiuchambuzi zaidi namna ambavyo uwanjani akicheza mchango wake ambao anautoa.
Inawezekana, lakini pia inategemea na mwalimu ambaye atakuja ndani ya Simba. Kwa sababu mpaka dakika hizi klabu haina kocha mkuu. Ushaona eh? Klabu inafanya michakato ya kumleta kocha mkuu. Sasa mchezaji kuwa star inawezekana kutokana na kocha ambaye atakuja. Unakumbuka star wa Simba Ahoua alikuwa star mkubwa sana kipindi cha Fadlu Davids. Lakini ustar ule ulikwisha baada ya Fadlu Davids kuondoka. Na haya mambo sio ndani ya Simba tu. Haya mambo yanaweza katokea katika klabu yoyote duniani. Ushaona bwana eh? Kasolo vilabu ambavyo wanachezea Cristiano Ronaldo na Messi. Lakini vilabu vingine vyote star yoyote anaweza akaenda akapotea ndani ya hiyo klabu muda wowote ule, kulingana na mwalimu gani amekuja.
Lakini uwezo wake si uwezo wa hapaswi kukaa benchi.
Uwezo wake sio swala la eti anakwenda Yanga akae benchi au anakwenda Simba akakae benchi, kwa sababu ndani ya Yanga kuna mapungufu mengi yanaonekana. Ndani ya Simba pia kuna mapungufu mengi yanaonekana. Wa Simba wanahitaji kuongeza wachezaji ambao wanajitolea, wenye juhudi binafsi, wenye uwezo kuamua mechi. Ushaona bwana, Wanasoa ana uwezo huo, wana Ahoua ana uwezo huo, wana mtu kama Mpanzu ana uwezo huo. Ukija Yanga pia kuna bwana mdogo huyu Majeruhi Mtanzania mwenzetu Mzinze ana uwezo huo, Pacome Zouzoua ana uwezo huo, Max Nzengeli ana uwezo huo, lakini wakimuongeza Allan Okello pale, maana yake ni kwamba squad itakuwa tam na itakuwa squad ya kutisha sana. Alikadhalika Simba na Azam vile vile.
Allan Okello ana uwezo wa kutokea winga kwa namna ambavyo uhalisia wake ni namba 7 ambaye inacheza pembeni, na tuna mchezaji kama Pacome Zouzoua. Pengine sasa hapa ndipo ambapo tuta kupimisha kwamba nani ni bora kuliko kwa namna ambavyo umewafuatilia wachezaji wawili Pacome Zouzoua pamoja na Allan Okello.
Allan Okello na Pacome Zouzoua ni wachezaji, kuna baadhi ya tabia wanaendana. Tabia ya kutotaka kukaa sehemu moja uwanjani.
Kuhangaika hangaika.
Ni watu ambao ni ma-striker. Striker, neno la striker linamaanisha muhangaikaji. Au sio bwana? Au sio bwana? Kwa hiyo akiwepo Pacome Zouzoua akihangaika katika kipande chake na Allan Okello akihangaika kwenye kipande chake, maana yake ni kwamba kama wanakutana na timu ambayo ina tabia ya kumbana mtu fulani, sasa watakuwa wana option nyingi za kutafuta mtu wa kumbana. Ushaona kwamba kuna Allan Okello lakini pia kuna Pacome Zouzoua. Nani tumwangalie sana? Au sio bwana? Katika hao watu wawili muda wowote mtu yeyote anakufanyia jambo lolote lile. Nikamtaja na Max Nzengeli, au sio bwana? Nikamtaja na Mzinze. Hawa watu ni watu ambao Mzinze ni forward ambaye sio wa kukaa pale kusubiria tu kitu kije afanye. Au sio bwana? Ana uwezo wa kushuka na kuanzisha shambulizi kutokea golini kwake na kwenda nalo kwenye goli la timu pinzani. Alikadhalika Allan Okello, Pacome Zouzoua na Max Nzengeli.
Pengine tajiri sasa Mo Dewji ni wakati wa kuvunja benki ama kuangalia ni kwa namna gani ambayo anaipata saini yake, kwa sababu ukiangalia ni mchezaji ambaye anatoa performance nzuri, inahitajika pesa kweli kweli.
Ninavyomfahamu kwa tabia za nje ambazo ashawahi kuzionyesha Mohamed Dewji, ni mtu mwenye hasira na kususasusa. Kama bado hajasusa, mimi naamini Allan Okello anaweza akatua Simba kwa sababu uwezo wa kupeleka pesa yoyote pale anao. Muda wowote ule anaweza akapeleka pesa yoyote, watu wakamchukua yule mchezaji wakamleta. Mimi nasema katika issue ya kususasusa kwa sababu moja, mpaka dakika hizi hakuna uwezekano unaoonekana kwa hali ya kawaida wa Simba kwenda robo finali. Na Mohamed Dewji ni mshabiki wa mashindano ya kimataifa, sio sana sana kwenye ligi. Haya, hata huko kwenye ligi wametoka kuchezea goli 2 bila kutoka kwa wanalambalamba, au sio bwana? Alafu watani zao Yanga mpaka dakika hizi hawajafungwa mechi ya aina yoyote, na hatuoni dalili ya Yanga kufungwa mechi yoyote. Kwa hiyo kuna uwezekano kukapelekea kinyongo ndani ya moyo wa Mohamed Dewji akashindwa kutoa pesa yake kwenda Uganda kumchukua Allan Okello. Labda Jayrutty
Ndio kile yule mchezaji kipenzi
Afanye hivyo. Yule mchezaji kipenzi aliyemwahidi awe huyu sasa Allan Okello. Lakini na yeye naona kama vile anarudi nyuma kwa sababu issue ya basi mpaka leo tuliambiwa mashabiki wa mpira kwamba Simba watapata basi jipya mwezi wa ngapi sijui, mpaka sasa hivi sasa tunaikimbiza Januari.
mpaka leo hii.
Basi bado halijafanya nini? Halijakuja. Hatujui katika moyo wa yule Muhaya kuna nini. Huenda ikawa na yeye pia ameshafanya nini? Ameshasusa. Lakini kama hawa watu watakuwa bado wana imani na wana mapenzi na klabu, hawana ile hali ya kususa kutokana na vipigo ambavyo Simba anapitia, basi wanaweza wakamleta Allan Okello muda wowote.
Tumalizie na ila kocha mpya wa Simba. Unafikiri kwako wewe kufuatilia mpira kiuchambuzi zaidi, Simba anahitaji kocha aina gani kwa hivi sasa kwenye pressure hii kubwa?
Nimemsahau jina kidogo yule kocha wa Stellenbosch, Steve Barker, okay.
Steve Barker.
Yule ndio kocha ambaye naamini anaweza akaenda kuifanya Simba iwe kama ile ya Fadlu Davids, kwa sababu wale jamaa kwanza wanafanana vitu vingi, Fadlu Davids na Barker. Vile vile Simba imechukua wachezaji ambao nani yule kocha anawafahamu. Asilimia kubwa yule kocha anawafahamu. Ashawahi kufanya nao kazi kwenye ligi moja. Ushaona bwana, eh? Alafu ana urafiki na Fadlu Davids. Kwa hiyo ni rahisi wale kutengeneza ushirikiano, kwa sababu unajua makocha wao wanashirikiana, watu hawajui tu. Kocha yuko katika ligi nyingine, mwingine yuko katika ligi nyingine, wanashauriana na kupeana ushirikiano mbalimbali. Kwa hiyo basi naamini kwa mifumo ya kocha wa Stellenbosch yule Barker, akiingia ndani ya Simba kuna uwezekano akatengeneza hali mpya ndani ya klabu. Na mimi naamini viongozi wa Simba wana akili, watamleta kwanza kocha, afu kocha aangalie katika dirisha hili anamtoa nani ndani ya Simba na anamuingiza nani kabla ya kumsajili Allan Okello. Ijapokuwa Allan Okello anafiti katika klabu yoyote, mimi sisemi tu
Yaani anaweza akaja akaanza mchezaji pasipo kocha na
lakini wampe heshima. Na mtu ambaye wa kutoka ni Soa, mtu ambaye anatakiwa kutoka hapo ni Pinpin Camara, au mtu ambaye anatakiwa kutoka hapo ni Kante, au sio bwana, wa kuingia ni fulani fulani na fulani.
Matola sasa basi kama atakuja kocha mkuu.
No, mimi sioni sababu ya Matola kutoka, kwa sababu katika kila kijiji kina wenyeji. Kwa hiyo kijiji cha Simba mwenyeji ni Matola. Kwa hiyo kocha yote anapokuja amkute Matola, hata kama atakuwa sio kocha msaidizi, basi katika benchi la ufundi awepo. Mimi kwa haraka haraka ningeomba mtu ambaye anatakiwa atoke pale ni Patrick, meneja, yes, alafu Matola ashikilie ile nafasi ya meneja.
Rweyemamu ya meneja
Wakifanya hivi Simba kuna sehemu watakwenda watakuwa wamebadilisha kitu kimoja kikubwa sana. Patrick Rweyemamu apewe kazi nyingine au apumzike tu akae mbali na Simba afanye mambo mengine, Matola awe meneja pale.
tofauti na hiyo. Matola awe meneja Simba. Tumeyazungumza mengi sana ya kimichezo na Mnyange ndo kuhusiana na Allan Okello, lakini pia kocha mpya ambaye anahitajika kutua Msimbazi. Mimi nikushukuru sana Mnyange.
Shukrani sana bwana, kila la heri.